Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba na yote, namfikia mgonjwa ama mgonjwa amefika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida na yote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut, elimu ya tiba haitoki haraka haraka. Elimu ya tiba haitaki hii tayari kiboko ufanye hivi na hapana. Tiba ina taratibu zake na maandalizi yake na sheria zake. Unajua watu wengi wanapenda rahisi, wanapenda vitu rahisi sana, lakini tiba haitaki rahisi. Tiba sio rahisi, tiba ni maandalizi na utaratibu. Tusome ndugu zangu, tuepuke mihemuko, tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana kutumia dawa za kununua, ni hatari sana. Watu wengi sana wamesha haribu tiba kwa sababu ya dawa za kununua, ni shida kubwa sana. Tupaze sauti inshallah, ili tuandae dawa kitaalamu tupate faida. Ukiwa unataka kumwona mchawi nyumbani kwako, umkamate, anakuja kukuangia. Hii ni njia mjarabu sana. Hakikisha kwanza una kinga vizuri, wewe mwenyewe tengeneza kinga nzuri ya kukulinda, kwa sababu baada ya kumuona huyu mtu sio ya kumzuru, ni kumuona ili umfahamu, kwa sababu ukifanya kumzuru kuna vitu kama viwili hivi unaoingiza hapa, ila hii nimekupa ni ya kumuona, kaja kukuangia, umjue, umbaini, tena unamuona bila shida kabisa, alhamdulillah. Chukua chupa nyeusi ya kawaida, kisha chukua chatu, yule nyoka chatu, unatengeneza mafuta yake wewe mwenyewe, unamwanika juani. Yani tengeneza mafuta ya chatu kwa yatoke juani. Sasa inatakiwa uandae wewe mwenyewe, usipewe na mtu wala usidanganywe. Inshallah yapo mafuta hayo ukiyahitaji inshallah na kutumia, yapo ambayo ni original, nimeandaa mwenyewe kitaalamu kabisa. Kisha pata mafuta ya chatu, weka kwenye hilo chupa, kisha chukua mti uliojifunga kwenye mti. Unaweza kukuta mtu umejifunga funga. Sasa kata miti hapo, vipigi vidogo kwenye hiyo miti, vipigi vidogo vinaweza kuingia kwenye hiyo chupa. Kisha chukua mti wa bangi, kata pigi ya mti wa bangi, kipande cha mti wa bangi. Kisha kata mti uliozikwa kaburini. Kata mti uliozikwa kaburini. Miti yote hii usiunguze wala usitwange. Kata vipande vidogo vidogo, ingiza kwenye lile chupa ambalo umeweka mafuta ya yule chatu. Kisha juu yake utafunga na kitambaa cheusi. Usifungi cha mfuniko. Funga kitambaa cheusi alafu funga na uzi kwa chini, maana juu imefungwa na kitambaa cheusi. Baada ya hapo chukua sindano kubwa saba za kushonea nguo, zichomeke, hakikisha zinafika hadi chini, kwa ziwe saba pale kwenye mdomo wa chupa. Alafu chupa lako unaenda kulizika makaburini siku sita. Ya saba unaenda kulitoa liko tayari. Ukifika nyumbani kwako unachukua kimvuli cha udongo cha nyumba yako unaweka humo. Unaweka pale juu ya kile kitambaa kwenye zile sindano, unaning'iniza juu. Hicho kimvuli kisiingie ndani kwenye dawa, kiwe juu ya kile kitambaa ambacho umeweka sindano juu yake, unaning'iniza kwenye mlango. Siku hiyo hiyo inshallah akija mchawi unamuona, wala hiyo haina shida, wala ufanye nini uende wapi, hapana. Hii unatumia tu bila shaka kabisa, utamuona kama unamfahamu inshallah, utamjua vizuri sana. Sheikh Igwee, ukitaka dawa ipo tayari na kuagizia, alhamdulillah. Tuende dawa ndugu zangu kitaalamu ili tupate faida. Tujifunze, elimu ya tiba ni ngumu sana inshallah.